Uhali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tuweze kuiangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika channel yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na katika siku ya leo mchezaji mwingine ambaye tumekuandalia katika makala zetu ambaye utamsikia ni mshindi huyu wa kombe la dunia ambaye pia ni nahodha mdogo kabisa wa Ufaransa. Pia ana asili ya Afrika. Anaitwa Kylian Mbappe Lottin. Amezaliwa Disemba 20, 1998, kwa sasa akiwa na umri wa miaka 25. Ni raia wa Ufaransa anayecheza soka la kulipwa kama mshambuliaji na winga huko Ligi Kuu Ufaransa almaarufu Ligue 1 na vigogo PSG, na pia ni nahodha wa timu ya taifa ya Ufaransa. Anatajwa kama miongoni mwa wachezaji bora duniani kwa sasa na anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa uokotaji mpira, dribbling ability, mbio zake za kasi kubwa na umaliziaji wake wa mabao murua. Safari yake ya soka la utotoni ilianza mwaka 2004 hadi 2013 akiwa na klabu ya AS Bondy, na mwaka 2013 hadi 2015 mambo yalizidi kwenda vyema kwake ambapo alitoka katika klabu ya Monaco. Mbappe alikuzwa huko katika mji wa Bondy katika jiji la Paris. Baba yake anaitwa Wilfred na ana asili ya Kameruni na anamsimamia mwanaye kama wakala. Pia ni kocha wa soka. Mama yake anaitwa Faiza Lamari, ni raia wa Algeria na mchezaji wa zamani wa basketball. Kaka yake mdogo Ethan yupo katika akademi ya PSG na pamoja na kaka yake mkubwa Jires Kembo Ekoko ambaye hawajashare mama, ambaye pia ni mchezaji mstaafu wa soka. Mbappe akiwa kama mtoto alijiunga na shule binafsi ya Kikatoliki huko mjini Bondy, ambapo kitaaluma alionekana kama ni mwanafunzi aliyebarikiwa, sema alikuwa mkaidi darasani. Alianza kuchukua mafunzo ya lugha ya Kihispania na hatimaye akaanza kuiongea lugha hiyo kiufasaha. Na hao hapa ndio wachezaji wake kipenzi ambao Mbappe anawakubali vilivyo: Zinedine Zidane, CR7, Neymar, Ronaldinho, Messi, Hazard na Thierry Henry. Na msimu wa 2015-16 alipandishwa Monaco B ambapo alicheza michezo 12 na kufunga magoli 4, na msimu huo huo baada ya kufanya vizuri alipandishwa timu ya wakubwa ambapo alicheza hadi 2018 ambapo alifanikiwa kucheza michezo 41 na kufunga magoli 16. Na msimu wa 2017-18 vigogo PSG waliamua kumsajili kwa mkopo na kufanikiwa kucheza michezo 27 na kufunga magoli 13. Na mwaka wa 2018 vigogo PSG ilimsajili kwa kandarasi ya kudumu ambapo mpaka sasa ameshacheza michezo 160 na kufunga magoli 148. Na akiwa na timu ya taifa ya Ufaransa tangu 2017 ameshaichezea timu hiyo ya taifa michezo 75 na kufanikiwa kufunga magoli 46. Mbappe ni Mkristo na katika mahojiano yake na jarida la The Times mwaka 2018 kuhusu kujitoa na kufanya mazoezi yake kama mtoto ili kukuza soka lake, anasema, sikuwa na nyakati zinazoitwa watu wa kawaida wakati wa ujana, kama kutoka na marafiki na kufurahia nyakati bora. Na inasemekana ya kwamba licha ya kushindwa kupata maisha ya kawaida, Mbappe anasema amekuwa akiyaishi yale maisha aliyokuwa akiyaota. Na baada ya miaka 4 tangu acheze mchezo wake wa kwanza wa soka la kulipwa, Kylian Mbappe alifanikiwa kupata followers zaidi ya milioni 50 katika mtandao wake wa Instagram, na kuanzia mwaka 2023 tangu uanze amekuwa na wafuasi zaidi ya milioni 100 kwenye mtandao wake wa Instagram. Na anakiri ya kwamba maisha yake yamebadilika na kuwa mazuri tangu ajiingize kwenye ulimwengu wa kusakata kabumbu, na ana uwezo wa kuzungumza kiufasaha lugha kama Kifaransa, Kiingereza na Kihispania. Na kufuatia Machi 21, 2023 mkongwe Hugo Lloris kutangaza kustaafu kuichezea timu ya taifa ya Ufaransa, kocha Didier Deschamps aliamua kumteua Mbappe kama nahodha mpya wa taifa hilo akiwa na umri mdogo kabisa wa miaka 25. Pia Mbappe ameiweka kando rekodi ya Griezmann alikuwa akishika nafasi ya tatu ya mfungaji wa muda wote na Ufaransa akiwa na magoli 44, yeye akifunga magoli 46 akiwa katika nafasi ya tatu, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na mkongwe Thierry Henry akiwa amefunga magoli 51 na nafasi ya kwanza ikienda kwa Olivier Giroud mwenye magoli 56. Na pia hat-trick yake dhidi Ya Reims katika mchezo wa ligi kuu Ligue 1 kabla ya mapumziko ya kimataifa mwezi uliopita ndiye inamfanya awe mfungaji bora wa ligi kuu almaarufu Ligue 1 msimu huu akiwa ameshaingia kambani mara 13 na kupiga asisti moja, na pia ni mshindi wa taji la Ligue 1 na Monaco mara moja msimu 2016-17, na timu yake ilimaliza nafasi ya pili kombe la Coupe de la Ligue msimu wa 2016-17. Na mafanikio yake na PSG yapo kama ifuatavyo: kufanikiwa kushinda taji la Ligue 1 mara 5, Coupe de France mara 3 na wakimaliza katika nafasi ya pili mara moja, Coupe de la Liga mara 2, UEFA Champions League akimaliza katika nafasi ya pili msimu wa 2019-20, mfungaji bora wa Ligue 1 mara 4, kinara pasi za magoli asisti mara moja, tuzo ya mchezaji bora kinda wa dunia 2017, mfungaji bora wa kombe la dunia mwaka 2022, tuzo ya mchezaji bora wa dunia chipukizi mwaka 2018, akiingia katika timu bora ya kombe la dunia mwaka 2018 na mshindi wa kombe la dunia mwaka 2018, huku pia akishika nafasi ya pili katika kombe la dunia la mwaka 2022. Na vile vile jarida la The Times lilimtaja katika orodha ya watu 100 wenye ushawishi duniani kwa sasa, na vile vile jarida la Forbes linamtaja Kylian Mbappe kama mchezaji nambari 3 anayelipwa fedha nyingi kwa sasa duniani. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger, ila nikuombe ewe mdau wa Jukwaa la Michezo usisahau kusubscribe channel yetu ili tuendelee kupashana yanayojiri viwanjani. Asanteni.